Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mimi tena wenu Shagayo Byankuba, nakuja mbele zenu niwaeleze yale ambao Mungu amenipa niwapatie. Leo tutaenda kuzungumzia jua wachungaji wabaya, wala kwa Kifaransa wanaitwa les faux prophètes. Ndio jambo tutaenda kuzungumzia leo. Tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa maana uko Mungu mkubwa, Mungu usiyeshindwa na kitu. Baba, ninasema asante. Asante msaada wangu, asante kimbilio la vizazi vyote. Asante Mungu kwa maana uko Mungu. Asante kwa kunipa tena muda na wakati kama na wakuja mbele za uso wako na kulisha kondoo zako. Mungu wa kuitwa na kuitika, asante kwa kila ufunuo ambao umenipa. Baba, ninaamini kwamba wale ambao watausikia Mungu watashika na kutekeleza. Ninajua utagusa ule mulenga Mungu, ninajua utamgusa na kumbadilisha. Baba, sio kwa bure nimesimama hapa. Asante kwa maana uko Mungu wa ajabu. Ninaenda kuvunja kila nguvu za ulimwengu wa giza, zile ambazo zinafunga watu masikio ili wasipate kusikia neno lako. Mungu wa kuitwa na kuitika, ninazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa maana utaenda kuniwezesha. Naomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tutaenda kusoma vitabu vichache, lakini ni vingi ambavyo vyenye tutaongelea kuhusu waprofeti wabaya. Kwanza tutaanza na Mathayo 24 na 24. Tusikie inasema nini. Mathayo 24, Mathayo 24. Mathayo 24 na 24. Tusome kwa jina la Yesu. Mathayo 24 na 24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Amena. Tunaenda kusoma tena katika kitabu cha Petro wa pili, Petro wa pili 2 yake na mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tutasoma kwa jina la Yesu. Petro wa pili 2:1 hadi 3. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo watakaoingia kwa uwerevu uzushi wa kupoteza, wakimukana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. 2. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. 3. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjika wao hausinzii. Wao hausinzii. Tutasoma ingine maandiko Mtesalonike wa kwanza, wa Tesalonike wa pili, Watesalonike wa pili 2, tunaenda kuanzia ku 4 hadi 12.
No, inaanzia 9 hadi 12. Wathesalonike wa pili tunasoma, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu uamini uongo. 12, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hapa ni habari za kusema manabii wa uongo. Manabii wa uongo wamekuwa wengi, na ukiona vitendo ambavyo wanavifanya ni mambo ya ukweli, yani ukiaona tu unaona kama wanafanya ni vya kweli ndio wanafanya, lakini kumbe ni udanganyifu na upotevu. Na tusisahau maandiko inasema kama wengi watakuja kwa jina langu na wakijiita wao ni wa Yesu. Ya manabii wa uongo ni wengi, na kama hauna macho ya kiroho hauwezi ukawatambua wala kuwaelewa, hauwezi kuwajua hata kidogo. Manabii wa uongo hawajiandiki kwenye uso. Kama hauna maombi, kama hauna macho ya kiroho, hauwezi ukawajua. Na hakuna mwenye atakuja kwako akwambie kama mie ni shetani, mie ni mtu fulani. Hawezi akajitokeza kwa hiyo njia. Maandiko yanatuambia wazi hapa, wanasema nabii wa uongo atakuja na atajiita, atasema kwamba yeye atakuja kama jina la Kristo, atajiita yeye ni Kristo. Sasa nataka sema kwa wale ambao wenye wako wanaenda kumakanisa, haujiulizi, haulizi imani ya pasteri. Ukisha muona kumacho na unahakikisha na kujua kwamba pasteri wako ni pasteri wa ukweli, haujui njia gani ambazo anazipitia amo. Na kuna wengine wanasema eti nani vitu veke venye niko nafanya ni vyake, mie vyangu venye niko nafanya niko sawa. Hauko sawa. Hauko sawa sababu gani? Pasteri wala pasta ni kama yeye ni kiongozi wako. Hapana, kama ni kiongozi, tuseme ni kama dereva. Dereva akishaenda kinyume, akishaenda kugonga gari, elewa na kujua kwamba na we pia utaenda kudumbukia kule kule kwenye anaenda kudumbukia. Na kama wako wanaenda kuzimu, nijua kufanya nini? Wanakutafuta wewe. Wanakutafuta wewe ili wakupeleke waende kukuangamiza pamoja. Yeye anajua mambo gani ambao iko ndani, lakini wewe haujue, sababu umefungwa macho, umefungwa kabisa kweli kweli, umefungwa. Lakini sasa kitu nitakuomba mwenzangu Mkristo, ndugu yangu, ni kuendelea kuomba Mungu, Mungu aendelee kukusaidia na kukuonesha mahali gani unaweza ukaenda kushiriki, sababu watu wengi wanashiriki mahali kwenye hawajui kama wako katika mitego. Ndiyo, ndiyo kabisa. Na utasikia Wakristo wengi wako wanajifariji njia moja wala nyingine. Tuko katika hali za mwisho. Hautajiuliza nitamjua. Kwa kumjua ni kuomba Mungu, na Mungu bado anaongea. Maandiko yanatuambia Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama ninasimama hapa, nina ujumbe fulani ambao nataka nikwambie wewe msikilizaji ambaye utanifuata, ambaye utasikia hii video. Niko nataka nikwambie hivi. Inapita kama siku ngapi hivi, wananiambia kuko mwimbaji mmoja wa Tanzania ambaye niliambiliwa kwamba iko anawapeleka wengi, anasema maelfu, iko anapeleka maelfu kuzimu. Anaimba nyimbo za Mungu, analitaja jina la Yesu, lakini wanasema kwamba anapeleka maelfu kuzimu. Ile sitoshe, ilifika wakati ingine yenye nililota tena, nilikuwa nalala nikalota kama niliona seme nilikuwa na mwimbaji mmoja wa Kinshasa.
Huyo baba ni mwimbaji kabisa, anaimbaka nyimbo, yani anaimbaka tena na kuwaga anaimba nyimbo za maabudu sana. Sasa kwa zile nyimbo zake antuka, kwa kweli ukisikia utasikia kama utabarikiwa sana. Anaimba mzuri na anaendaga kiroho sana, lakini haiko mubya Mungu. Najua kama ni wengi, lakini nitaka ongelea hapa wawili wenye balinionyesha hapa nyuma nyuma. Ni wengi ambao Mungu amenionyesha, watu ambao wenye hawako njia za Mungu. Hauwezi ukatambua wale watu kama hauko kiroho, hauwezi ukawaelewa, hapana. Sasa nikaona ule baba ananambia aseme mimi nimpeleke twende na watoto wangu. Nilikuwa na watoto wangu vijana wawili. Ananambia ati wakivuka hayo maji wanaitwa Fleuve Congo, eti wakivuka atawapatia zawadi. Sasa nikaona tumeingia katika village moja hivi. Tulipoingia katika village, akaanza kuomba vitambaa vyekundu. Alikuwa anaomba vitambaa vyekundu na akaomba na viti, eti atatia viti katikati ya hayo maji. Sasa watoto wangu watenda wako wanavuka juu mpaka vile wataenda wafike mwisho, wakishaenda atawapatia zawadi. Sasa jambo la ajabu, hivyo vitambaa havikupatikana hiyo mahali kwenye tulienda kutafuta, havikupatikana. Yani ni kama, yani ni vitu tu vilicomplicate, sijui ni Mungu tu ndio aliona vile. Wakati tuko mwayo nini, nikakuja sikia sauti wananambia hivi, eti ni watoto wako wale ulikuwa unaenda peana. Ulikuwa unaenda kupeana watoto wako. Sasa nikakaa, nilipokaa nikakumbuka huyo mwimbaji nilimwonaga alikuwa na ndugu yangu kwenye picha. Sasa akanimpress, nikasema sikuwagi na tabia ya kumfuata, lakini nikasema wacha nimufuate kwanza nisikilize nyimbo zake. Nikamtafuta kwenye YouTube, nikamfuata. Lakini sijafanya hata dakika mbili, sikufanya hata dakika mbili kusikiliza. Sijui ni nini kilinipata, nikabadilisha video. Ndio nikakuja kuota hiyo. Na kuambia wewe mwenyewe unakuaga mshabiki wa pasta, uko mshabiki wa mwimbaji fulani, unasema ati wakiniambia kwa fulani afadhali waniue. Wakuua wewe utaweza wewe? Utaweza kweli? Mungu aendelee kutufungua macho, sababu na kwa waimbaji na kwa mapastazi mambo yako mingi sana sana ambayo hayaeleweki. Nasema hivi, kama hauna macho ya kiroho hautaelewa ni nini kinachoendelea. Na shida yenye ipo, kama mtu hana macho ya kuona, anafikiria kama mtu mwingine naye ni kipofu. Hiyo ndio shida ya watu wenye wako. Lakini Mungu bado anafunulia watu wake, anawaonesha ukweli wa mambo. Ya kama wewe ni kipofu, usitake kuaminisha mtu mwingine kama kitu chenye huyu mtu anaongea ni uongo, sababu wewe ni kipofu hauoni, unataka watoto wako kipofu. Unajua wakati uko kipofu, mtu akikwambia ati nimeona kitu ya red, nimeona mtu fulani amepita, utasema a, kwani wewe umemuona aje? Nimemuona sababu nina macho ya kuona. Wacha tumalizie na hii ingine neno katika kitabu cha Zaburi 44. Zaburi 44, Zaburi 44 na mstari wake wa 21. Tusikie inasema nini. Inasema hivi: je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuae siri za moyo. Mungu anajua siri ya kila mmoja, anajua siri za mioyo yetu. Yeye ambaye anajua siri za mioyo yetu, na ndio kwa maana anafichua zingine. Iko anafichua siri za wachawi. Wanajifanya kuwa ni Wakristo, wanajifanya kuwa ni wapole, wanajificha ndani ya kondoo, lakini Mungu anajua kama ni mbwa mwitu, sio kondoo. Mungu ambaye anajua siri, Mungu ambaye anajua siri za mioyo yetu. Yo, hii Zaburi inatuambia Mungu anajua siri za mioyo yetu na bado anafunua yale ambayo yanapitika katika giza. Na maandiko yanatuambia hakuna jambo ambalo litafanyika Mungu asilijue. Ukiingia katika kitabu cha Zaburi 139, ukiingia pale hakuna mahali unaweza ukajificha Mungu asikugundue. Sasa usiwaze unafanya maneno ya sirisiri, hakuna mwana kujua, lakini siku Mungu atakuondoa akutoe nje utashangaa. Nyinyi ambao mko mnafuata manabii wa uongo, nyinyi ambao mko mnapewa rushwa, mbingu ya nani mtaingia ndani? Hakuna mbingu ya mtu yenye mtaingia ndani, ni moto, ni moto. Wengi wanasema anafanya vyake vile vile, yale mambo hayaniangalia, hayanihusu, hata yanakuhusu, sababu wakienda huko kuzimu wanakuja tafuta roho yako. Sasa wewe unasema ati haya maneno mimi hayaniangalie, haya maneno hayanihusu. Yanakuhusu, yanakuhusu. Na kama ninasimama leo nijua kukuonya, mimi ninakwambia, sikukuja kutaja jina la mtu, sikutaja jina la mtu, lakini ni wengi sana, wengi wako wanapeleka watu kuzimu. Kumbuka nilisema hapo mbele, Mungu alinionyesha mwimbaji wa Kitanzania, mwimbaji wa Tanzania, na akanionyesha mwimbaji wa Kongo. Ananionyesha, Mungu alinionyesha huyo mwimbaji wa Kongo ndio mwenye alikuwa anataka kupeleka watoto wangu ati anaenda kuwaua. Yaani alikuwa anataka kuwapana kafara, sababu nimeangalia, sijafanya hata dakika 3. Nilianza kuangalia ikanipita, yani sikujihisi hata, na japo ilikuwa ni maabudu, lakini sikufanya hata dakika 3, nikaachana na hizo vitu. Nikaendelea kufuata mambo mengine yangu yenye yananihusu. Lakini angalia venye Mungu alikuja kunionyesha kama watoto wangu walikuwa wamepewana kafara. Sasa ujiangalie maisha yako, unahesabiliwa miaka ya kuishi sababu ya kufuata hao manabii wa uongo. Wako wengi. Dada Mkristu, kaka Mkristu, acha kukuwa mshabiki wa mtu, acha kukuwa mshabiki wa mtu, acha kutembea sababu ya kikabila, acha kupenda mtu sababu mnaongea lugha moja. Hapana. Saizi mambo yako mabaya, saizi mambo yako mabaya sana, mabaya sana. Tusisahau kama Mungu angali anaongea, na saizi Mungu anaongea sana, sababu anajua kama shetani anajinua sana. Shetani anasimama anajinua sana. Hata maandiko yanatuambia kwamba shetani anajua kama siku zake ziko chache. Na ukiangalia vile maneno inatembea saizi, yani ako na speed, ana speed, anataka aende na wengi kuzimu. Na watu saizi hao wanakala wake hawajifichi tena, wako wanafanya mambo yote peupe, yani wazi wazi hivi wanafanya vituko. Na wewe unasema ati pasta wangu ameongea, alafu saizi unasikia ati pasta wangu ameongea. Pasta wako ameongea, Mungu ameongea nini? Ama maandiko yanasema nini? Saizi ni pasta ndio unafuata, haumfuate Mungu. Tujihadhari sana wenda mbinguni, ndio niko naongea nao. Wenyewe wako tayari kwenda mbinguni, ndio wenye ninaongea nao. Tujihadhari sana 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 sana. Mbingu sio rahisi. Kwenda mbinguni sio kulala na kuamka, ni mambo mengi. Na sababu shetani iko anajua kwamba ni mwisho, mwisho unaenda karibia, njo iko anafanya kabisa haraka. Niko anawaambia kabisa ilifo watimize mambo yote, na wako wanayatimiza. Utasikia mtu ati anaabudu Mungu, yani unasema ni mwabudu Mungu kweli, na kumbe si Mungu ambaye anamwabudu, anaabudu mambo yake mengine. Mungu atujalie neema na endelee kutupatia macho ili tupate kujua ni kinini kabisa kenye baba yetu anataka. Na kuna wengine wanawafanya wachungaji wao kwa wa Mungu wao, wanawaabudu. Sie kukanisa yetu tunafanyaka hivi, sie kukanisa yetu tunafanyaka hivi, sie pasteri wetu anapendaka hivi, pasteri wenu anapendaga vile, Mungu anapendaga nini? Tujihadhari sana na manabii wa uongo. Maandiko yako mingi sana, nikitaka kuyaongea hapa, yako mingi sana, nyingi kabisa, nyingi zaidi, nyingi. Ndugu zangu, ni muda wa kufungua macho.
Ni muda wa kukaa chonjo, ni muda wa kuamka, sio muda wa kucheza. Shetani anaamuka, lakini sisi hatuamuki hata. Tunalala sana, tunalala sana. Mungu aendelee kutupatia neema yake ili tuendelee kuneemika. We bado ungali unasema ati mambo yake anamwangalia huyo mwimbaji anamuona, lakini bora mimi nisikie nyimbo ambazo zinanibariki. Hazikubariki, wanakusukumia pepo. Angalia mimi nimefanya sijui sijafanya hata dakika 2, lakini watoto wangu walikuwa walienda. Neema ya Mungu tu ndio imenifanya watoto wangu wanusurike. Na wakanionyesha mwimbaji wa Tanzania, mwimbaji wa Tanzania ambaye wanasema anapeleka wengi kuzimu. Yaani iko na kala wa shetani, anajifanya kumtumikia Mungu lakini amtumikie Mungu. Na njia gani zenye iko ndani? Nijua kuwakogota watu wapeleke kwa shetani. Haikuwa anapeleka watu kwa Mungu, hapana. Wewe utaona umebarikiwa na kumbe pepo ndio zimekujaa, na pepo ya mauti inaanza kukutembea mo. Pepo ya mauti inakuja nyuma yako. Unaona shida zingine, nyota zinaibwa sababu ya manabii wa uongo. Manabii wa uongo wanasumbua, wanasumbua. Alafu wanajifanya siku hizi hawavai tena bagi, siku hizi hawavali, wengi hawavali tena hizo cheni, lakini wanaonekana kama ni kwa ni kondoo na kumbe ni mbwa mwitu. Mungu awabariki sana kila atakayesikia. Ukitaka kunitafuta niko kwa Facebook, naitwa Shagayo Rurege. Tunaweza tukazungumza mengi zaidi, na kama unataka kujua hao watu, na kama uko na namba zangu uniite, na kama hauna namba zangu nitafute kwa Facebook, inaitwa Shagayo Rurege. Nitakwambia hao watu ukwe hange nao. Sikutaka kuwatia kwenye hapa kwenye mtandao, sababu saa hizi mitandao mambo yako mingi yenye yako yanapita, na wale ambao wenye wanajifanya wa fan ya waimbaji wala ya mapasta wanaweza kuja kuniattack, na mimi sitaki kuatakiwa kwa vitu vya bure. Ya Mungu awabariki sana kila atakayesikia hili neno na alishikilie. Na ukiona kama hauwezi, muombe Mungu, mwambie akupatie mwelekeo mzuri, atakuongoza. Ni baba yetu, hajawahi kaa kimya na hajawahi shindwa. Mungu awabariki sana. Shalom.